What's up, beautiful people, Masiga TV na hapa tuko Nairobi CBD na tumekutana with one of your favorite TikToker na tumemwona for some time online. Na first of all, kuna wakati ambapo alikuwa na Oga Obinna na alifanyiwa ma 1 2 3 na leo tuko naye kwa street na first of all, introduce, unaitwa nani?
Mie kwa wengi wananijua mana Birdman, Nairobi Birdman ama Rojasi.
Robert Man, unaendelea aje?
Mi niko fiti alhamdulillah.
Unajua nikufanyia interview ya kwanza na tena leo mkutano nawe kwa street tena.
Ni uradi.
Uradi. Kuna kitu ambacho ulikuwa umefanyiwa na Obinna like ulikuwa umenunuliwa mahali ukajengewa. Uko huko ama sasa uko wapi?
Saizi bado mambo inaenda ni aste aste tu mdogo mdogo, hatuna haraka. So mambo ni dogo dogo. Siku ya kuja kufungua tukija tutawaalika mkamu. Bado mambo inaenda poa, mimi najua mambo iko fiti kwa sababu tulifika ground kaona mambo ilikuwa imeanza fine, itamalizika fine.
Umefikia wapi sasa hii nyumba?
Sasa hizi tuko almost finish line. Basi sasa mimi sasa bado nakaa kaa Kayole, unajua lazima mtu ujitume hapa na pale. So mimi ni kujituma ni nini, hata ukiona nimepotea. Sasa hii si ati nilikuwa nalala nje kaa gari. Sasa niko na keja, lazima nitafute do ni nini nini.
So sasa hivi sasa unajua kitambo ulikuwa kwa streets ndio? So after kina Obinna wamekuchukua wamekutoa pale wamekufanyia ma 1 2 3. So nowadays what do you do kutengeneza pesa?
Ai, mimi kusema kweli mimi hujituma tu kisolo. Kivi yangu ni kujing'ang'ania tu.
So siku hizi unachapa kazi gani? Wera gani unafanya siku hizi?
Mi ni kazi tu yangu ile tu ile yenye nakamu tu. Mi sasa ile choche niko bado tu niko tu ile tu kazi nilikuwa nafanya niko street ya ku recycle maplato, lakini sasa nafanyia dumping site huko ile yenye niko at least unapata tu ile nyembamba kuliko kukaa tu hapa tena bado kunyeshewa. Unaona sasa hii msimu wa mvua sasa ningekuwa nanyeshewa. Sasa unajua nikiwa na roof bado na yani kitu vitu zina change. Una ni point one step to another. Sasa hii nimeruka hiyo step another, lazima nijikakamue kimwanaume.
Hii issue ya dumping site iko na do?
Do ni kujituma tu. Leo unajua leo dumping site, leo boiler inaweza kamu, leo road inaweza leta hizo takataka ama ikose. So tuna rely gari ikileta tunachagua zile yenye ziko recyclable. Unajua siku hizi hata bado si kaa kitambo. Unajua kitambo ulikuwa unapata chuma ndiko recyclable ama nini, sasa karibu everything iko recyclable, cotton, paper, chupa, everything. So unapata ukipata ile tu nyembamba yenye umepata at least ina ni boost na nafurahi.
Okay, sasa uko na ndege wangapi?
Sasa hii ndege niko na nne, but mostly nime release. So unajua mi aim yangu inakuwaga ku rescue na ku release. So mostly nime release kama ile the marabou stork, the owl, the pied crow. So sasa hizi niko na the kite and the pied crow na pigeon. So nimekuwa na cattle egret, wengine wananiona na bundi ile owl. Hayo wanashangaa rada ni gani nini nini. Ushaongeza nguvu. But ni nature tu, upendo. Alafu ile golden heart yangu yani ni ya ku embrace nature. Mimi hupenda nature sana. Apart from kulea wanyama, I'm an environmentalist. Sasa bado nikiwa huko mtaa Kayole na nipata nikifanya environmental conservation kama niko karibu na river. So mi at my time naenda pale, tumepanda miti, tumesafisha river. Ukiingia tu kwa mavideo zangu pale social media, unapata.
So, najua kwetu Ocha nikifanya kitu yenyewe unafanya hapa hivi wataniita mchawi. Wewe si mchawi?
Watu wameniita. Hii ni unajua as an African kuna culture tumelelewa nayo. Hiyo itabidi hata mimi as an African naelewa. But mimi nimekamu kuonyesha wasee si vile venye tuliambiago, we are new generation. Tunafaa tufanye sisi kivyetu. Unajua enzi ya wazazi wetu walikuwa wanaambiwa kitu ni culture nini, ma brainwash. Lakini saizi ukikuja kuangalia kaa kulingana, mimi nimekaa na bundi. Mzee alikuwa anasema ukikaa na bundi wewe iwe kuisha, ukikaa na bundi ile siku mbili tatu wewe tu wewe kuisha. Hata wasee walikuwa wanasema hata sitamaliza siku 3. Nimerescue bundi na nime release na bado niko.
How do you manage kuziongelesha, kukaa nazo, you know? Juu si it's not normal actually kwa watu wengi kama sisi hapa.
Ni gift. Hiyo ni gift. Ni ile tu unaona gift yako tu tuseme uko talented. Ndio ukuwe mwanamuziki huwezi kaa tu hivi atumekaa tu hivi. Lazima kuna ile sauti utaanza kuimba imba nini nini. Yani inajitokeza. So hii yangu tu ni kama tu ilijitokeza tu. Na hivyo venye
Iwezi kuja juu ya kichwa wangu.
Haiwezi.
Juu ya?
Sijui kama wewe you are gifted where I am.
Siko gifted.
God ndo kuamua.
Anyway, msio umejituma sana.
Ni poa pia kuona ukifanya vitu kama hizi. Juu pia umetoka mbali bana, from streets mpaka sasa unajisimamia, it's not easy. So maybe lastly, unaweza ambia nini ma Gen Z tukimalizia?
Aye, Gen Z siku zote mimi nataka kuambia vijana, vijana sisi ndo vijana, sisi ndo kubonga. Mimi nasemaga aje, vijana ndo kudai. Sasa hivi vijana tuamuke, kuna opportunity mob, si lazima ati nifuate ati mdosi pale ndo anipe opportunity. Lazima hata mimi naweza jituma kivi yangu. Mimi kwanza, mimi tunasemaga ni testimony. So ukiangalia mse mwingine unapata mse alikuwa famous, unapata ameboost ma brand manini, amepelekwa wapi, lakini mimi testimony yangu ni I can stand on myself. So stand on yourself, believe in yourself na everything inaweza kuwa possible. At the end of the day, trust the process.
Thank you so much.
Yes, siku zote.
Thank you so much for your time, Nairobi Badman.